Nikukaribishe sana ewe mdau wa soka popote ulipo, matumaini yangu siku yako leo inazidi kuendelea kuwa poa sana na kuzidi kuendelea kuwa nasi katika shia yako pendwa ya Racasta Media Online channel ambayo inakusogezea taarifa za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza ya channel hii, basi bila kupoteza muda, chini ya video yako hapo chini utaona maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, na baada ya kubonyeza maandishi hayo itatokea alama kengele mbele yake. Bonyeza kengele hiyo ili uweze kuwa mwanafamilia wa soka ambayo utakuwa upitwi na taarifa mbalimbali. Naam, siku kusogezea taarifa ambayo ameizungumza msemaji wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Ahmed Ally, kitu ambacho imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni ishu kama fedhea kwa upande wa klabu ya Yanga na mashabiki wake, ambapo katika interview ambayo ameifanya katika siku ya leo Ahmed Ally amesema kwamba kikweli naiona Yanga ikifungwa bao 3-0 kwa Mkapa na Al Hilal, kutokana kwamba ni timu ambayo ninaijua vizuri na kwa ubora ambao iko nayo Al Hilal, Yanga haujafikia hata theluthi. Kwa hiyo swala la kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni swala la 101%. Haijalishi mashabiki wao watasema nini, lakini nachojua Yanga anaenda kufungwa bao 3-0. Haya maneno ambayo amezungumza katika interview ambayo ameifanya katika siku ya leo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kitu ambacho imezua gumzo sana kwa watu katika mitandao ya kijamii, wengine wakiamini maneno yake, lakini wengine wakisema kwamba ni wivu ambao unamsumbua kana kwamba kuitabiria mabaya klabu ya Yanga. So nini maoni yako kuhusu update hii? Niandikia hapo chini bila kusahau kusubscribe na kulike katika channel yako pendwa ya Racasta Media.